Jambo rafiki yangu, jambo kila mtu ambaye anapata na fursa ya kusikiliza mashauri ambayo nilitaka kuitoa kwa ndugu, marafiki na kila mtu ambaye atabahatika kusikia video hii bwana. Nilitaka tuongee kidogo kuhusu maisha. Kwa kweli ndugu yangu, maisha ni kama umbwa. Nina rafiki yangu moja ndiye alikuwa anazungumza maisha ni kama umbwa. Anasema imbwa kama unaiogopa itakuogopesha sana, itakukimbiza. Lakini kama unaishtula unaona mara moja nayo inafanya nini? Nayo inakimbia. Hiyo ndiyo maisha. Hauwezi kushinda maisha kama morale yako iko chini. Na kila mtu anakalaka na peut-être idéologie morale enye anakalaka na affronter nayo maisha. Ukikuwa na morale ya chini hauwezi kuréussir ndugu yangu. Ninakumbuka tuna mjamaa moja pale Kampala, ndugu Bigudi. Ndiye siku moja alizungumuza kitu ambacho kilikuwa kia maana. Anasema hivi, kwabo na kifo ni wajirani na kwabo na pesa. Manyumba yao inakamatana na milango ya manyumba yao inafanana. Sasa kama unataka enda kwabo na pesa, ukifanya mistake unasahau mlango, unaingia kwao na mlango ya kifo, humo wanaingiaka dui, maana yake ukiingia hautatoka tena. Hilo lilikuwa na maanisha nini? Ilikuwa na maanisha qui ne risque rien n'a rien. Ni vigumu uréussir mu vie, ni vigumu ujien sortir mu vie kama haukukubali kupayer le prix. Ce n'est pas facile. Kuna watu wenye tunaweza kuwa envier wana réussir, lakini kama unawajongelea wanakwambia parcours wenyewe walipitia juu wa réussir, utakomprendre kama hawakukuwa na woga ya kuaffronter les obstacles de la vie. Mchungaji Gabriel Tikiko alifundisha siku moja Uganda, akasema ukiona tundu unatia kichwa mara moja. Yaani usisubiri unasema nataka wanifungulie mlango juu niingie, lakini ukiona tundu tia kichwa, yaani tia mutu bakata. C'est très important, très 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 important. Unajua kitu nilielewa, Mungu alipatia kila binadamu valeur enye anaweza kucontribuer kwa wengine ili dans l'ensemble watu wote wafanyikiwe. Acha niseme hivi, kila mtu iko kama pièce ambayo wakati inakuwa ensemble na mapièces zingine ina faire fonctionner système ya mécanisme na ina produire. Yani wewe hapo huko tu n'es rien kwa hii dunia, hauko wa bure, hauko wa ovyo, hapana, lakini uko na role moya, uko pièce enye ifo akufunge ku système moya juu ile système yote ifanye nini, ipate kufonctionner. Na découvrir kama woga wako kwanza utakupénaliser weye na inaweza kupénaliser pia watu wengine, sababu watu wengine wanaweza kujien sortir paske Wewe uliposer acte moya ya bravoure. C'est très important, mon frère, et c'est très profond. Et kitu ambayo niko nakwambia, sikwambii dans les termes évangéliques, pastor, nakwambia kama wajamaa wanapiga masolo ligala. Unajua kuna watu wanajua tu kama sisi mapasta tunajua tu mambo ya Biblia tu. Tunajua mambo ya Biblia na tunajua pia sheria, principes zingine za kutafuta maisha. Hata hii yote nazungumza hapa, nikitaka nitafutie mishairi ya Biblia, utaona tu kama Biblia haikuwakataza watu kutafuta. Biblia haikuambia watu wawe na woga. Biblia ilitaka watu wakuraje. Biblia ilitaka watu wenye hawana woga. Hata Mungu anasema wenye wako na woga hawamfurahishaki. Lazima tia kichwa ili uone kama unaweza kufaulu na namna gani. Unajua, wenda magumu yako ina resiste juu tu hauja changer milieu. Ça, je te dis la vérité. Kuna wakati ingine tabu yako iko justifie que environnement yenyewe uko wako pour le moment hauwezi kuifalia kitu, nayo haiwezi kukufalia kitu. Lazima utoke uende kwenye capacity ya kichwa yako inaambatana na mji. Kuna mambo yenye ikiwa ndani ya kichwa yako haiwezi kuproduire kama wewe uko mahali fulani. Tuchukue mfano kama unataka mambo ya kuroa, lakini uende kaa fasi ambapo hakuna maji, hakuna bahari, hakuna mtoni, utaendelea namna gani kwa hiyo mipango yako ya uvuvi? Iko impossible. Lakini ukitaka mambo ya kuroa, tafuta kukaa karibu ya kijiji ama mji ambao kuna bahari, utaona utaexerce hiyo mambo iko mkichwa yako. Nataka sema hivi, mambo yenyewe uko na waza c'est possible, na ile yenyewe iko ndani yako c'est ce que tu es capable de faire. Mais le grand problème est que kwenye uko quartier yako, territoire yako, province yako ama inchi kwenye uko na byenye uko na waza abifanyi nini, abiambatani. Lazima kama unawaza hivi, unaangalia hivi vinaweza endeka nikiwa wapi. So unapiga hatua, unaenda hiyo fasi. Kupiga hatua, nimeifanya hivi na mkono, kupiga hatua. Lakini kutoa hii mkono hapa kufika hapa, hii katikati hapa, kuna mambo mengi ambayo itakuogopesha sana. Ukiangalia kweli unasema mbona siwezi fika hapo, mbona naweza kufia hapa, mbona naweza ishia hapa, mbona naweza kufa hapa. Usione tu kifo, lakini kama unaona parametre za kifo, hebu jaribu kuenda zaidi sasa ya hiyo. Namna gani naweza kufanya ili niue kifo? Unajua kama ukipambana na kifo ni mambo mawili, ama kikuue ama ukiue. Na hauwezi kuogopa, hauwezi kuogopa, hauwezi kuogopa. Il faut toujours essayer. Mieux vaut mourir en essayant. Kubali kukufa. Anasema huyu mjamaa alikufa, alikuwa na piganisha hivi. Ah, vraiment ni mwanaume, ni mwanaume. Hapana tu mjamaa alikuwa tu anajikaliaka yake nyumbani asubuhi mpaka magharibi na akakufa juu ya susi. Unakufa huko pumbafu, huko nyangarakata, hata kukilio yako watu hawawezi kushurulika kwenda. Lakini kama ukikufa ulikuwa na essayer, vraiment uko hero. Ça parce que parcours yako itatu inspire. Na wengine hawataogopa juu ulikufa, lakini wataangalia ulikufia wapi ili waendelee. Mieux vaut mourir en essayant. Yusufu, karama yake ya ndoto ilifanya wamwite bwana mandoto kwao.
Lakini Misri, Farao akasema tutampata wapi mtu kama na huyu? Wenda fasi kwenye huko unaonekana ke hauko wa maana, vraiment hauko wa maana. Pièce ya gari vélo haiwezi itapa, eh? Vélo itape pièce ya gari. Pièce ya gari itasaidiaka vélo nini? Pièce ya gari itasaidiaka moto nini? Pièce ya train itasaidiaka camion nini? Pièce ya bateau itasaidia mutumbu nini? Pièce ya avion itasaidia nini? Kinga. Nataka sema hivi, uko na valeur, uko na valeur yako, mais kwenye uko hauko utile. Et c'est vrai hauko utile, mais valeur yako uangalie kwenye inapasha kuwa considérée. Kama kule tutakuita bwana Mandoto, bwana Mandoto, bwana Mandoto, lakini kuko fasi watasema tutampata mtu kama na huyu wapi? Hii ni mashauri tu. Nataka kukuambia kama hivi tu ungali napumua, usidésespère. Dans la vie, il y a les hauts et les bas. Usijipatie sumu, hapana. Endelea tu kupersevere, endelea tu kuchimbua shimo, utafikia kitu kizuri. Huyu anayekupatia mashauri hii anaitwa kwa jina la Mchungaji Rekabi Kasongo. Ninakwambia mambo ambayo sikuambiliwa, lakini mambo ambayo nimeyaishi. Donc je suis le témoignage vivant. Prochainement, wenda ukibahatika kufuata video yangu ingine kwa YouTube, kwa WhatsApp, kwa Facebook, unaweza kujua mengi ambayo itakusaidia ili upambane na maisha. Haya, kila mtu basi aingie kwa shughuli zake sasa. Nakutakia mchana mwema ikiwa unanifuata iko mchana, pia usiku mwema kama utafuata huko kitandani. Kwaheri.